Ndoa ambayo imefungwa katika misingi ya dini. Na mama unanisikiza heshima hapo, si ndio eh? Ndoa ni katika maisha aliyoaridhia Mwenyezi Mungu na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aya ya Mungu inasema miongoni mwa dalili zake Mungu kutuumbia wake kutokana sisi wenyewe. Lakini lengo ni nini? Waja'alna bainakum mawaddatan wa rahma. Amejalia kati ya mke na mume kupatikana mapenzi na watoto. Lakini lengo litaskunu ilaiha, ndoa wewe upate utulivu kupitia huyu na huyu apate utulivu kupitia wewe. Ndani ya ndoa kuna misingi mitatu. Kwanza utulivu, alafu mapenzi, alafu watoto. Tumefahamiana vizuri? Kama ndani ya ndoa hakuna utulivu, mapenzi hayatopatikana, watoto hawatopatikana. Hatimaye nyinyi mtaishi maisha ambayo yasiokuwa na maana. Kwa hiyo Mungu awaongoze katika kheri. Na mama hapo nikupe hadithi ya Bi Aisha.
Amina.
Aisha aliwaambia wanawake wa Madina, ya maashara nisai, enyi wanawake wa Madina, nyinyi wa Kiansari, lau taalamna bihaqi azwajikunna alaykunna tamsahul ghubara an qadama zawjiha, enyi wanawake, lau mngejua haki za waume zenu kwenu nyinyi, basi kila mwanamke angekuwa anafuta vumbi katika miguu ya mume wake kwa dhati ya uso wake. Sallu ala nabi.
Mashallah.
Sallu ala nabi. Mwanamke huyu Bi Ishma huyo, kwamba anaambiwa na Aisha mke wa Mtume, kama angejua haki za kwako wewe, basi anapata thawabu gani? Angekuwa anafuta vumbi miguu yako tena kwa uso wake. Na Mtume akatwambia, lau ningekuwa napewa amri ya kumwambia mwanadamu amsujudie mwanadamu mwenzake, basi la amartukumun nisa litasjudu rijal, ningewaamrisha wanawake wawasujudie wanaume. Lengo la taa ya huyu, wewe ndio utatengeneza heshima ya huyu. Sisi tumefahamu vizuri eh? Ndio maana katika vyeti hivi kuna zauju na zaujati, kuna mke na mume. Tumeshazoea kuita mama fulani, bibi fulani, hakuna. Mwite mke wangu, habibi, switi, mahabuba, si kacholeti, kitu gani? Yale maneno mazuri ndio yatasababisha huyo upate mapenzi.
Soma maalubu.
Pata vizuri hapa? Umepata vizuri hapa? Yale maneno mazuri ndio yatasababisha wewe huyu kupata nini, kupata nini? Mapenzi. Nimalizie hadithi ya Mtume, anasema hivi, tahadu tahabu, pia nini zawadi, mtapendana. Weka mfumo kila mwisho wa mwezi mtafutie zawadi hata yaepo. Tumefahamiana vizuri? Na huyu naye akuandalia vimaji vya moto, kashaambiwa huyu vimaji vya moto vya vuguvugu pale akukoshekoshe mumewe, akusugue miguu.
Mashallah.
Tumefahamiana vizuri? Na wewe tengeneza mfumo wa kucheza na mkeo kitandani. Mtume alikuwa anacheza na Bi Aisha mpaka chooni, wanamwagia mwagia na maji. Leo wanaume kwenda kuoga na mkeo na shamba ujinga. Tena nakwambia bidaa, bidaa ya wapi?
Allahu Akbar. Allah.
Kogeni maji pamoja, msuguane taka pamoja, hatimaye watoto watapatikana kule.
Naam.
Tumefahamiana vizuri eh? Ndio maana sahaba mmoja alifikia mahali baada ya kusikia maneno haya alitengeza kitanda chooni, akaweka kitanda jikoni, kila sehemu kitanda.
Allah.
Anasema popote mume wangu akihitaji hapo hapo. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana.
Amin.
Alhamdulillah.